Tumeingia hapa kwenye saa ya tatu ya The Breakfast Club Swahilipot FM. Nyuma ya pazia hapo waziri alikuwa anatupatia wasia wa jinsi ambavyo unafaa
Kuamiliana na dunia.
kuamiliana na wale wachezaji wachanga na wale wakongwe. Anasema angekuwa ni kocha mwingine pale ilipofikia Messi angemtolelea mbali, lakini Messi akaachwa akafanya yake. Wakati alipokuwa anahitajika
Basi sasa twende kwenye
Sawa, waziri tuko naye hapa na tunakuja kuzungumzia mengi tu kuhusiana na usalama barabarani, kampeni ambayo kwamba serikali ya kaunti imeanzisha hususan kwenye wizara ya uchukuzi, miundo msingi na utawala, ambapo yeye ndio waziri mwenye dhamana ya hilo. So tutazungumza mengi kuhusiana na hilo, na kama kuna yale ambayo kwamba pengine yataweza kuchipuka na yeye ndio mwenye dhamana ya hiyo wizara, wewe utauliza tu, lakini kikubwa tunakuja kuzungumzia hiyo serikali ya kaunti ya Mombasa imejipanga vipi kuhakikisha kwamba kwanza tunapunguza ajali za barabarani, pili ni vitu gani ambavyo kwamba vimefanywa kuhakikisha kwamba hilo halitokei kwa wale ambao kwamba ni watumizi wa barabara kwa miguu, kuna wale wa baiskeli, kuna wale wa pikipiki. Shamsa, jana uli raise kama vile ambavyo nimesema kabla yeye aingie, uli raise swali muhimu sana ambapo kila mtu anajua kwamba watu wa pikipiki ama bodaboda wao kwenye mizunguko ya roundabout zile wao wana fursa ya kupita na je, kwenye taa hizi vipi?
No. Yes.
Wewe ukasema niliwaona Sabasaba wanapita wao.
Wanavuka kuvuka.
Sijui ni sasa hivyo vitu vyote tutakuwa tunavizungumzia hapa. Waziri Dan Manyala yuko hapa ndani ya studio kuweza kuona kwamba analieka sawa hilo, lakini nimemtaja jina, fursa ya kuweza kumtambulisha sio mimi Mwargentina, ni mwenye chuki na mimi Mwargentina, Shamsa.
Leo hata sikwambia asante kwa kunipa fursa. I'll just go straight to the introduction. So here with us on studio we have the CECM, which is of Transport, Infrastructure and Governance, Mheshimiwa Dan Manyala. Yuko hapa kuzungumzia swala ambalo linatuhusu sote, iwe una gari, iwe una pikipiki, una bodaboda au wewe ni mtembeaji tu kama sisi wengineo, unatumia hizo barabara. Na leo tutakuwa tunaweza kumuuliza maswali muhimu ambayo yanaweza kutufanya tuwe salama katika zile barabara. Sio mgeni hapa studio, tuliweza kuwa naye mawiki kadhaa iliyopita, and today he graced our studios again. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana vijana wangu, maana nyinyi ni vijana wangu.
Yes.
Nashukuru sana kwa fursa hii ya pili kuwa Swahilipot FM, na kwa kweli huwa nimesema hapo kipindi cha nyuma kuwa hii ni studio ya kisasa na imeset pace katika hii idara ya radio transmission.
No.
Mimi nafurahi sana kuwa hapa siku ya leo kuzungumzia tena swala hili la usalama barabarani, maana ni swala muhimu, inaathiri sana jamii, inaathiri serikali kifedha na hata wananchi na hata mashirika pia zingine za kibiashara. Mimi kama CEC wa department ama waziri nimekuwa nina lead from the front, of course nikiwa led na Mheshimiwa Governor mwenyewe, na tumeangazia sana swala la usalama barabarani kutokana na zile juhudi zetu kama serikali na pia kushirikiana kwa karibu na washikadau wengine wa nchi na hata wa kimataifa. Sasa hivi ukiangalia sehemu nyingi za Mombasa, kuna sehemu ambazo tunazitenga sehemu maalum ya watu, kwa mfano kutembea na miguu. Kuna sehemu za watu tunataka watu wakiendesha baskeli waweze kuendesha baskeli wakiwa salama. Ukitembea sehemu za Nyali pale utaona tunafanya cycling lane, Links Road, inaenda mwendo wa taratibu kidogo, lakini ni kwa sababu pale nyuma tulikuwa na changamoto mbili tatu, lakini tumeshazitatua sasa hivi na tunasonga mbele. Swala la usalama barabarani ni swala kuu katika nchi yetu ya Kenya, maana inakadiriwa kuwa zile ajali za barabara za kila mara zinagharimu nchi yetu ya Kenya takriban shilingi bilioni 450 kila mwaka.
Yes.
Bilioni 450 kila mwaka.
Ni hela ndefu ndugu yangu, hela ndefu sana.
Si hela ya kitoto.
Na kwa hivyo sisi kama wale tumepewa majukumu kama hizi, lazima tulizingatie swala hili kwa umuhimu ambayo inastahili, na ndio kwa sababu tunafanya kile ambacho tunaweza, tunawekeza resources directly katika road safety sasa. Na la muhimu zaidi, maana zamani barabara zetu mainjinia wetu walikuwa wanakuwa trained ili wajengee barabara magari. Lakini sasa hivi mfumo wetu ambao tunazingatia kama Mombasa ni tunajenga barabara kwa ajili ya watu.
Hamjengi barabara kwa ajili ya magari.
Tunajengea watu.
Unamaanisha nini?
Maybe kipi kilichobadilika?
Namaanisha kuwa katika design zetu sasa hivi lazima tuzingatie kuwa kuna watu ambao watatumia barabara ambao hawana magari, na ndio wengi.
Ndio.
Maana leo ukivuka kivuko cha Nyali Bridge utaona magari, lakini utaona kuwa wanaovuka na miguu ndio wengi kushinda wale wako kwa magari.
Yes. Ndio.
Ukivuka na kivuko cha Likoni vile vile utaona wanaokwenda na miguu wakitoka feri, wakipitia Ganjoni, wakipitia Nyerere Avenue ni wengi, ni wengi, karibu mara 5-6 ya wale wanaotumia magari.
Yes.
Kwa hivyo lazima tukidesign barabara, lazima tudesign yes sehemu ya magari, lakini sehemu kubwa zaidi lazima tuwekee watu wa miguu.
Okay. All right. Sawa sawa.
So yesterday we were having a conversation about the traffic lights, and a very interesting fact came about. Tulikuwa tunauliza kwamba pale kitambo tulikuwa tunaona wale traffic police when they used to guide the cars, boda boda walikuwa wanaruhusiwa kupita. Lakini now with the introduction of traffic lights, we see that that same thing still continues. So we want to ask, do the same rules apply to them, ama when it comes to boda boda things are different?
Asante sana kwa swali hili. Thank you so much. This is a critical question, especially at this time when we are facing some issues with our colleagues, the public, transport players, especially the tuk-tuks. And we realized that the traffic lights at Sabasaba and at Buxton, we reinstated them after 10 years. Kwa hivyo kuna wengi wetu hawajazoea mataa. Manake ni jambo tumeliamsha baada ya miaka 10. We've brought back the traffic lights after 10 years plus, and we are having challenges by people who blatantly disobey the traffic lights. And I want to answer you, my daughter, by saying that the rules should be applying to everybody. Lakini kuna wengine wetu wana tabia ya kuvunja sheria na huku wakijificha kwa wako na haraka, they are in a hurry. And I want to urge every road user, be it pedestrian, wale wanatembea na miguu, be it wale watu wa pikipiki au bodaboda, na watu wa tuktuk, watu wa magari, kwa sheria za barabara ni zile zile. Na wewe leo utakiuka, lakini ukipatikana basi ile sheria itadili na wewe. Mimi nataka niseme kuwa hii safari hii tumeweka taa katika sehemu mbili, lakini huu mwaka wa mgao wa fedha, this 2026 2027, kuna sehemu zingine tatu ambazo tutaweka mataa tena.
2026 27. Yes. Ambazo ni zipi na zipi?
Tutaweka mataa pale Digo Road Posta. Zamani unakumbuka kulikuwa na mataa pale, tutaweka taa.
Yeah.
Tunataka kuregesha zile mataa za King'orani.
Okay.
Okay?
King'orani, okay.
King'orani. Alafu pia tunataka kuweka mataa pale Cinemax.
Cinemax.
Cinemax, na pia tunafikiria ni muhimu tuweke mataa pale Mamba Roundabout.
Mamba roundabout, okay.
Najua watu watauliza kwa nini sio lights.
Hata swali lingine laja, lakini nikakumbuka barabara inakuja.
Kwa nini sio lights? Ni kwa sababu barabara inajengwa na pale lights kuna kuja interchange kubwa kama ile ya Changamwe Roundabout.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo itatusaidia kumanage traffic ya pale.
Okay.
Kwa hivyo ni kitu kitaendelea, na mimi langu tena ni kuwaomba wanaotumia barabara wote, ikiwemo mimi.
Mhm.
Panako ukifika pale kuna urge, yani kuna ile mvuto kwa mi naweza vuka, lakini kaa ukijua barabara sio lako peke yake, barabara ni ya kila mtu.
Mm. Mm.
It is a shared resource.
Yes.
If I disobey the lights and you disobey the lights and you disobey the lights, the whole place becomes chaotic.
Very true.
Itatumika vipi na sisi sote?
Okay.
Yeah.
Alright, sawa sawa. Tutakwenda kupata tone la sport kiasi kutoka kwake Maradona Toli, alafu tukirudi hapa tutakuja kuanzia hapo hapo kwenye hilo swala la kukiuka sheria. Je, kanuni zinasema vipi? Adhabu gani mtu ambaye kwamba anaweza akapata kulingana na yeye ambaye kwamba anasimamia kitengo hicho cha trafiki katika kaunti ya Mombasa ama kitengo cha uchukuzi hapa Mombasa. Either way, turudi hapa kwenye hili la msingi, manake muda ni mchache sana. Waziri, umesema kwamba wale ambao wanajisaulisha ama wanavunja sheria kwa makusudi kwenye hizi tayari taa ambazo kwamba zimewekwa, na wale ambao kwamba pengine wanavunja sheria zisizokuwa mambo ya taa, lakini wanavunja sheria za trafiki barabarani, ziko sheria ambazo kwamba kikanuni zinaweza zikawakabili? Tunajua kuna mambo ya fine, kuna mambo ya kupelekwa mahakamani na vitu kama hivyo. Ziko hizo?
Sheria zipo, manake kuna Traffic Act ile ya serikali kuu, na kuna sheria la county linaitwa Mombasa Road Act 2016 ambayo iko in force na inatupatia njia na kanuni za kukabiliana na watu kama hawa.
Yes. Yes. Mm.
Lakini tunajaribu kwa sababu most of the time unapata watu kama hawa tayari, kama anaweza kuvuka taa, basi ni mtu mwenye anaweza kimbia na hilo Honda lake au tuktuk lake akapotea.
Mm.
Lakini tunajaribu kukabiliana na wao, na wale wachache ambao tunawashika, tunawatumia kama mfano.
Okay.
Na hii ni juhudi itaendelea. La pili ni kuwa Mombasa hivi karibuni itaanza project moja muhimu sana, na hii inaitwa the Smart City Program.
Ambayo ni mhm.
Na ukitembea utaona kuwa kuna milingoti mingi imewekwa kote katika mji. Kuna milingoti nyeupe nyeupe zimewekwa katika intersections mbalimbali Mombasa, na hizi ni poles zenye zitakuwa na kamera zile za kisasa, zile traffic enforcement cameras ambazo zitatusaidia kupick wale wanavunja sheria za barabara
Eh. Mm. Oho. Okay. Mm.
na kuwatumia ticket za hapo kwa hapo kama vile inazofanyika katika nchi zingine za dunia, ambao wewe ukivunja sheria unapata tu ticket.
Oh.
Vile siku hizi unapata ile ya parking, unasema tu your car has been clamped, please pay 1200.
Ya parking, yes.
So itakuwa ni hivyo. Ukivunja sheria utaambiwa umevuka mahali kama hapa, umekata funua pale, umepiga U-turn, na hii ndio faini yako.
Mm. Mhm. Mm.
So hiyo ni long term, lakini kwa sasa bado tunatumia zile sheria ambazo ziko kukabiliana na hili janga.
Mhm. Mhm.
Na hii unajua ile kitu tukiwa sote tunaajibika, basi hizi shared resources kama barabara zinakuwa salama.
Mm. Okay.
Lakini kama tunakuwa selfish, wewe unafikiri ni wewe ndio una haraka ama mimi nafikiri na haraka zaidi kushinda wengine, then unapata ndio hata ile jam ama traffic snarl up inakuwa zaidi.
Okay.
Mara nyingi inaletwa na wale wanakata, wanaenda mbele, wanataka wafanye hivi. Na barabara zetu wajua ni zile zile na magari zimeongezeka, si kama zamani.
Yameongezeka. Okay. Now, kabla nimpishe Shams hapa, umesema kwamba mtakuwa mnashirikiana na wadau mbalimbali kwenye sekta ya uchukuzi. Maanake barabara zile ambazo kwamba tunazijua sehemu kubwa ni za serikali kuu. Mikakati yenu ya kushirikiana na wao na kuhakikisha kwamba sehemu za watu wa baiskeli, maanake bado mpaka sasa hivi ni Nyali tu, which iko na iko Links Road. Sehemu za kutembea si kwamba ziko kila mahali, ndio kwa wingi ziko, hatukatai. Na mnashirikiana vipi na hawa ambao kwamba wao hawako katika sehemu ya serikali ya kaunti, lakini bado pia wao ni serikali, na nyinyi mnashirikiana nao vipi kuhakikisha pengine hizo sehemu za Baiskeli, sehemu za watu kutembea kwa miguu zinaafikiwa kwa kipindi ambacho kwamba nyinyi mnataka?
Asante Baris. One thing nataka sote tuelewe, na nashukuru kwa umetambua kwa kuna baadhi ya barabara nyingi sio za kaunti.
Yes.
Lakini hii section ya traffic management ni role ya kaunti. Hiyo ni role imekuwa devolved ama imegatuliwa na ni jukumu moja kwa moja la kaunti. Na huwezi kufanya traffic management kama hauhusiki na barabara zote.
Yes.
Kwa hivyo ndiyo barabara, kuna baadhi ya barabara national government, lakini role ya national government katika hizi barabara inaishia kwa ujenzi
Kwa ujenzi peke yake Okay.
na maintenance. Lakini ile jukumu la kumanage traffic katika barabara zote za county ni jukumu la county.
Mbona basi tunaona maafisa wa trafiki?
No, Maafisa wa trafiki tunashirikiana na wao kwa sababu kuna Traffic Act na one of the most important clauses pale ni kudeal na offenders, wale wanavunja sheria katika barabara.
Hawa.
Lakini traffic management, movement of vehicles and how that movement inafaa kuwa smooth na kusikuwe na time lost katika barabara ni jukumu la county.
Alright.
Yeah. Na unajua kuna zile tunaita shared functions between serikali kuu Na serikali za county.
na serikali ya county.
Na mi ningependa kusema kwa hapa Mombasa ndio pengine bora zaidi katika nchi mzima, sehemu ama kaunti ambayo serikali kuu na serikali ya kaunti inafanya kazi kwa ukaribu sana, especially kwa hii swala la traffic management.
Na kule
Ukienda miji zingine utaona only police kwa barabara, lakini Mombasa utaona maofisa wetu na wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hivyo nataka nishukuru hata idara ya traffic police kwa kushirikiana na sisi.
Pengine kabla nimpishe, kuna sehemu barabara ambayo kwamba ujenzi umesema inaendelea na ujenzi ni upande wa serikali kuu, barabara kubwa, for example hii ya Mombasa Malindi, ambao ujenzi wake as we speak sasa hivi unaendelea na umeshafika VOK hapo Kisimani, VOK tunakuja lights Lights huku.
Zile barabara kubwa Mombasa Malindi, Tunakuja lights.
Na sehemu ya barabara imechimbwa, iko na mashimo, barabara inabaki yale makatafuno yetu sasa hivi kupiga itakuwa ina uzito na ugumu, which ni ukiukaji wa sheria, lakini yanafanyika. Hiyo tukubaliane. Nyinyi mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba hiyo, umesema jukumu lenu kuhakikisha kuna flow ya traffic na vitu kama hivyo, mnafanya nini kuhakikisha kwamba hakutakuwa na hiyo changamoto ya foleni na msongamano wa magari wakati wa hiki kipindi ambacho kwamba ujenzi wa ile barabara unaendelea na mashimo yale ambayo kwamba yamechimbwa?
Asante Arisa. Mimi ningependa kusema kuwa sio vizuri kuona giza na kufanya shughuli zako ndani ya nyumba. Ukweli uliopo ni kuwa sasa hivi tuna changamoto katika section hiyo ya barabara. Na changamoto hiyo inaletwa na hiyo hiyo ujenzi. Na sote tunakubaliana kuwa hii ni uzito inakuja kabla ya faraja. Ushaona? Na ni kitu ambacho tunajua ni ujenzi inaendelea. Sasa kidogo kuna traffic disruption.
Maanake jana kuna gari jana liliingia ni Hala Park pale.
lakini
Gari lilipata ajali.
na ni muhimu sote wakati huu tushirikiane ili tutumie ile sehemu ambayo imetengwa.
Yes. Yes.
Ni ndogo, lakini sote tukishirikiana tuache katafunua, basi tutapunguza pakubwa msongamano. Maana kuna njia mbili. Aidha tuachane na construction,
tubaki vile vile,
tuishi vile vile, ama tujikaze hii shida kidogo ya nini na tumalize. Manake wewe na mimi tulikuwa hapa wakati wa construction ya Makupa Bridge na Changamwe. Kulikuwa na shida sana nini, Watu wanalala, lakini sasa hivi
kubwa sana.
Mambo ni tandika ulale.
Mambo nitandika ulale. Kwa hivyo hii ni kama mtoto ako karibu kuzaliwa. Kuna uchungu, kuna majonzi, itakuwaje, itakuwaje, lakini akizaliwa mtoto mwenyewe tunasherekea.
Okay.
Si ndio? Kwa hivyo mimi nawaomba watumiaji wote wa barabara, hususan ni wale wanatumia Nyali Bridge, Malindi Road, Fidel Odinga, Links Road, barabara ya Kisauni, kuwa lazima tushirikiane na maofisa wetu wa county na National Police Traffic.
Okay.
Manake pale kuna maofisa wanafanya kazi mpaka saa 5 za usiku. Kwa nini? Kwa sababu magari ni mengi na pia construction inaendelea, na hizi vitu zote mpaka ziendelee kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Lakini tushirikiane. Hapo mahali ajuzi nimeongea na yule the resident engineer, ameniambia tukiendelea na kazi hii basi by mwezi wa 5 mwakani tutakuwa tumeshafika katika hiyo light, tumeshajenga hiyo.
Mwezi wa 5 mwaka ujao.
Ndio. Unajua kwa nini barabara iko slow construction?
We. Yes.
Ni kwa sababu sisi hatutoi, yani hatushirikiani.
Wengine wamevunja, wengine hawajavunja.
Hatushirikiani. Wengine, no, nitakupatia example moja. Kuna mtu kabisa yualipwa ridhaa, analipwa ile sehemu yake, analipwa na serikali. Akishalipwa hatoki pale, hatoki. Na unajua hizi barabara zingine ziko na masharti magumu kwa sababu kuna mashirika ya kimataifa kama vile hiyo ya hapo iko na component ya the African Development Bank na European Union.
Bank, yes. Yes.
Nao wako very particular, hawataki mtu aguswe hata kama ni watu watatu.
Sio si yale mambo yetu ya Hassan.
Au vuruga, lulu linakuja saa 9 za
Jude linakuja kikiti la
Ushavurumiza.
usiku.
nini?
Kwa hivyo hizi ni changamoto ambazo tuko nazo, lakini if sote tukiajibika, kila mtu afanye part yake, mwananchi afanye part yake, sote barabara ni yetu sote, lakini we need it better, we need it improved.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Twende kwa Shamsa, mimi nitarudi nje nikuulize upande wa kivuko cha feri. Na ulikiri hapa hapo kwamba wewe pia ulilelewa huko. So tutarudi, lakini twende kwa Shamsa hapa.
So now let's talk about, we can't talk about roads and not incorporate the aspect of road accidents. And I went ahead and looked at the statistics backing all the way back to 4 years ago. And according to the recent data compiled by the Mombasa County Government in partnership with the National Transport and Safety Authority, NTSA, and the Bloomberg Philanthropies Initiative for Global Safety, a concerning trend in the road accident within the county over the past 5 years. We see that in 2022, we had 69 road traffic deaths and 161 serious injuries. And in 2023, a sharp 36% in surge in the fatalities, jumping to 94 deaths.
17.
Serious injuries also rose by 17% to 188 cases. Now, we look at 2024 to 2026, the county averages roughly around 80 to 90 annual road deaths, heavily impacted by an increase in average driving speeds. Recent speed observations show that between 20% and 25% of drivers systematically exceed the prescribed speed. And we look at this and see that majority of the victims are usually pedestrians, which account for 56%. Now, kama waziri wa hii sekta, so far, what have you done to ensure that you identify the black spots that are prone to accidents, and what has been done to at least reduce the numbers, because we're looking at numbers that are hitting an increase as the days go by?
Thank you. Thank you so much. And the data you've given are accurate data.
Thank you.
And we did this because we wanted numbers to scare us. You know, when we just talk and we don't talk numbers, people don't take it seriously.
Yes.
And I want to say that those numbers are people. They are women. They are men. They are breadwinners in families. They are school-going children. They are pregnant women. They are not just numbers. Kwa hivyo ukisikia watu wamekufa 94, au ni watu wa Kenya, ni watu wa Mombasa, na lazima itushtue.
Yes.
La pili, tulianza mfumo wa reporting ili tujue Na tujue tutawekeza vipi katika hili janga la road safety. Manake tunasema Mombasa ni 94, lakini national ni 4500. Okay? Pia tumekuja kuona kuwa wale the most vulnerable ambao ni pedestrian, umesema vizuri ni 56%, that is true.
Yes.
Inamaanisha wale wanaotembea na miguu ndio wanafariki zaidi wakati wa ajali. Na wanagongwa na kina nani?
Wenye magari.
Na wenye waendesha magari.
Wanaendesha magari. Wanagongwa kwa nini? Labda zile sehemu ambazo wanatembea, la moja labda hazitoshi, la pili haziko salama labda, si ndio? That is why serikali ya kaunti ya Mombasa imeamua kwa kauli moja kuwa the focus lazima iende kwa wale vulnerable road users, wale watu wanatembea na miguu kama mimi na wewe saa ingine, because kila mmoja wetu at some time is a pedestrian.
Pedestrians. Yes.
Yes, because kuna time unapark gari.
Mimi muda mwingi kabisa.
So umeuliza swali kuwa tumefanya nini kwa kuidentify zile black spot. Ukienda zaidi katika hiyo report utapata kuwa tumeidentify the intersections, zile zenye ni hatari na pia black spots within the county. Na nikisoma tu kwa haraka haraka, top 5 high risk corridors.
Yes.
Namba 1 ni Mombasa Nairobi Road, yani hiyo stretch yote kuanzia Makupa all the way mpaka Mariakani is a black, yani ni danger zone. Danger zone kwa nini? Most part of that road sahii ni tandika ulale na watu wanaenda raba.
Hivi.
La pili ni watu kuvuka barabara kupitia sehemu ambazo si maalum watu kuvukia. Ushakuwa makande we pale, unaona ile bari ya mtu anairuka baria, anaruka, na pale kuna footbridge
Sana.
Yes.
amewekewa vizuri, mtu anafaa kutumia, lakini anaruka mara shagonga,
Lakini footbridge nao wengine wanadai kwamba bwana hizo footbridge si ndefu, wanapigwa skaba.
Ni ndefu.
anapigwa skaba. Nitakuja kwa hilo. La pili ni Mombasa Malindi Road. Hii bado inaua, lakini si kama vile zamani, imepungua especially upande wa Shanzu mpaka Lights.
Yes. Okay.
La tatu ni Port Reitz Airport Road.
We, hapo nayo.
Hiyo barabara ni hatari. Alafu Likoni Lungalunga. Likoni Lungalunga huko kwetu mimi na wewe. Makupa Bridge.
Hii ya Kibarani.
Makupa Bridge tunasema Kibarani yaitisha, lakini mara nyingi ni sisi wenyewe.
Tunaitisha.
Katafunua za bodaboda, tuktuku, matatu inasimama na kuchukua abiria sehemu ambayo anaona wazi ile gari yaja kutoka mlimani itakuja tumaliza.
Tunajiita wenyewe.
Lakini hapa Kibarani pia nataka niseme kuwa kuna kipindi ambacho kuna kona ukitoka huku town ilikuwa ni hatari sana na ili cause accidents nyingi, lakini nashukuru tulipoketi chini na Kena tukairaise as a concern, they corrected that corner.
Yes.
Pale karibu na zile bendera nyingi zimewekwa na Mombasa Cement hapo, na wamecorrect, na sasa hivi nafikiri imerudi chini kidogo. Alafu kuna zile black spots Mombasa, zile sehemu hata wewe ukifika unafaa kuchunga. Upande wa Changamwe ni pale Hass Petroleum Station karibu na Bangala.
Hapo na.
Bangala hapo ni black spot. Na ni black spot kwa nini? Again ni ile kuvuka barabara hivi hivi. Pili ni wanabodaboda kuendesha bodaboda on the opposite hapana footbridge, wa kuendesha barabara nini bodaboda opposite.
Na si pale pana flyover pia. Yes, footbridge, yes.
Mimi mwenyewe nisha lose mtu mwenye namjua vizuri, angongwa na lori pale akafariki na bodaboda yake. Kwa hivyo ni sehemu hatari. Pili ni posta pale Likoni, ile between kona police kuja posta, sehemu hatari.
Kuna polisi na kuja posta hapa.
Tatu ni Loreto
Hapa tu.
Jirani.
hapa nyuma.
Hapa.
Nne ni Palm City, Palm City Malindi Road, pale
Pale Palm City.
Palm City hapo. Unajua statistic, tunaangalia zile statistic watu
Hiyo siku yes sijai hiyo.
then Makande, sawa,
Makande lakini hiyo naye.
Makande, jamaa wanatoka huku wanataka kuingia estate.
Estate.
Mm.
Hapo kidogo hizo sehemu ni top 5. Ningependa kusema kuwa hii Mombasa vile amesema, kumekuwa na rise by 36% between the first time we did our first survey na 2024. 36% rise of death. And I've told you this is associated na hali ya barabara vile zinazidi kuwa better. So people are speeding more. But nia yetu kutengeneza barabara sio wewe speed, ni to improve mobility, kusikuwe na snarl up. Alafu takwimu zingine muhimu labda ningependa kushare
Yes.
Mm.
ni kuwa 91% ya wanaofariki katika ajali za barabara Mombasa ni wanaume.
Mm.
Okay. Do you have the reason?
91%. Na 76% ni wale wanapata serious injuries kwa barabara ni wanaume bado. Hii inamaanisha kitu kimoja tu,
Mm.
Ndio. Na hapo.
ni kuwa akina mama wetu, kina dada zetu, they are safer road users.
Ndio.
Wanazingatia usalama barabarani wanapotumia barabara.
Mm.
They don't cross kiholela, they don't jump over barriers, they would look for safer place to cross the road.
Mm.
They don't practice what we call the unsafe road practices.
So you are saying we men,
Sisi wanaume,
The men. Mm.
we practice unsafe
unsafe road practices, we take more risks that are unnecessary.
kwa sababu ya kuvaa trouser nafikiri.
Kwa sababu ya kuvaa trouser. Alafu tena basi hii group ni kuanzia miaka 15 mpaka 49, 50% wanakufa.
Mm.
Inamaanisha the most productive members of our society.
Ndio ambao
We're losing them.
We're losing them on the roads.
ni mbaya, ni
Okay?
Mm.
mbaya jamaa.
Ni mbaya, ni mbaya sana. Alafu hizi ajali zinafanyika sana sana.
Mm.
Over 75% zinafanyika kati ya saa 10 alfajiri na saa 12 asubuhi, na kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 6 za usiku.
Najiuliza hapo mtu unatoka wapi na unaelekea wapi?
Na do you know that men ndio wanatembea usiku sana? So
Yes.
Ni boli
una mambo ya kutoka kwa mambo yenu nini ndio hii.
kuambua.
Unatoka nyumba ndogo
Yaani
Yes.
ukikimbilia huku.
ukirudi kwa nyumba kubwa.
Mm.
Mambo kama hayo.
Nasahau kuangalia barabara.
Na mpira.
Yes.
Mm.
So alafu nataka kurudi katika vyombo vyetu vya usafiri.
Yes.
No.
Manake public transport vehicles zinachangia pakubwa sana pia
Okay.
mambo ya vifo katika barabara zetu. Maana pikipiki zetu au bodaboda peke yake, si pale tulishaona watu wa miguu wanaenda na 56%
Yes.
na bodaboda wanakuja na 25%
Na
Mm.
death.
mliwa empower juzi.
Tuliwa empower juzi, na ndio kwa sababu tukawa empower. Mheshimiwa Governor alipoona hizi figures akasema hii inachangiwa pakubwa kwa sababu wale wanaoendesha bodaboda kwa barabara zetu wengi hawana leseni.
Mm. Mm.
Wengi hawana nini?
Listen.
Leseni.
Leseni. Ni njoo anapelekwa Mama Ngina pale, akizunguka mara mbili akiwa stable tu aingia barabarani.
Mm.
So akasema fadhali hawa hawa tuwa train na tuwape na leseni.
Okay.
Na ndio kwa sababu juzi akatoa leseni 1300 kwa wanabodaboda, na ni shughuli itaendelea kwa sababu takriban watu 8,000 wanaendesha bodaboda bila leseni Mombasa.
Leseni.
8,000.
8,000.
Mnafanya nini kuhusiana na hilo kama mnajua kwamba
Mm.
Ndio kwa sababu manake it's very difficult kusimamisha kila bodaboda kumuitisha
8,000?
Mm.
leseni, lakini tumeamua afadhali tuwape hizo leseni,
Okay.
afadhali tuwapeleke hiyo training wapate driving license ili wawe safer road users.
Mm. Barisa, ulikuwa na swali lako kabla hatujakuja kwenye accidents.
Manake muda nao pia unaona
Mm.
Na tupa kisogo
umetupa kisogo, lakini hili nafikiri tutalijibu kwa haraka sana. Mnafanya nini kudeal na msongamano ambao kwamba unapatikana? Najua Kumekuwa na safari ya kuweza kupambana kuona kwamba feri inakuja kwenye himaya ya kaunti, lakini hilo limekuwa gumu. Ule msongamano unaokuwepo pale feri, watu wakishaingia pengine wanarudi zao ama wanakuja mjini kwenye shughuli zao kila asubuhi. Kuna chochote ambacho kwamba kinafanywa kuhusiana na hilo?
Asante sana. Swala la msongamano wa feri ni mojawapo ya maswala mazito sana za uchukuzi katika mji wetu, na ni swala ambayo inafuatiliwa kwa karibu sana na Mheshimiwa Gavana mwenyewe. Mara kama mbili au tatu Mheshimiwa Gavana amekutana na yule waziri wa uchukuzi wa national government ama serikali kuu, na mojawapo ya discussion points ilikuwa ni Kenya Ferry.
Yes.
Na ninashukuru kuwa matunda ya hizi discussions mbili tayari tumeanza kuyaona pale feri. Kuna construction imeanza pale feri ambayo inanuia kuboresha kile kivuko na kuifanya salama. Okay? Upande wa Likoni kule, wewe unajua ile kazi ishaanza.
Yeah. Yeah.
Na ile kazi itakuwa ni pedestrian holding area ama bay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kutakuwa na sehemu maalumu ya abiria wa miguu kukaa na kusubiri feri, na itakuwa ni channel kubwa kutoka juu, itakuwa inakuja mpaka sehemu ya chini.
Yes.
So kutakuwa hakuna abiria wa miguu na gari kukutana pamoja.
Ah, okay.
Itatenganisha abiria wa miguu na magari na hata mizigo, na itafanyika upande wa Likoni na upande wa mji.
Mm-hmm. Na upande wa kisiwani.
Na hii tunashukuru sana serikali kuu kupitia shirika la KPA ambayo tulishirikiana na wao, tume come up with the designs together.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunafanya kazi pamoja mpaka saa hii, na hata hiyo sehemu wamewekea nini yao kule Likoni, ni serikali ya county imejitolea hiyo sehemu na ikawapatia, na tunawasukuma sana waweze kumaliza hii construction haraka.
Mm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi
Yes.
jukumu ni lako na ni langu la usalama.
Mm-hmm.
Mimi jukumu langu kwanza ni usalama wangu, na wewe lako iwe ni usalama wako kwanza.
Usalama wa.
Okay.
Alafu sote tujue ile ni shared resource, tunaitumia wote na tunaweza itumia tu salama kama sote tutajua kuwa hii ni shared resource.
Difference. Yes.
Tuache mbio nyingi, magari feri imefika, magari haijatoka, sisi tayari mbio mbio mbele ya gari, nyuma ya magari, inakuwa ni hatari.
Okay.
Lakini tunasukumana na KPA kuhakikisha kuwa hiyo construction imefanyika haraka na imekwisha.
Time imeisha, lakini kuna mmoja hapa ametuma swali kwa njia ya voice note kwa WhatsApp ya 0700917917. Producer nafikiri ataniruhusu nifanye hili. Lakini pia Professor Naman, unaweza ukatumia WhatsApp, ima utume voice notes ama upige kupitia kwa hiyo WhatsApp ama utume ujumbe. Tumsikie wewe
Morning Breakfast Club. Mi niko na swali. Amesema the 25% ni bodaboda na wamepelekwa training ya nduthi ya ma license or something, and then amesema 56% ni ya pedestrians. So the way wamefanya training ya bodaboda, then what are we thinking for the 56%? Like, how are we planning to like kushare information ama kuempower our pedestrians more, because I think the biggest number.
waziri kwa haraka.
A brilliant question.
Yes.
Swali nzuri sana. Na hii ni ndio kwa sababu tumeanza zile campaign za kila mwaka za road safety. Maana ukiona kama mwezi mmoja uliopita tulikuwa na campaign kubwa sana ya road safety, ilikuwa katika ma TV, maredio, tumeweka billboards kadhaa kuhamasisha watu kuwa usalama barabarani ni jukumu langu na ni jukumu lako. Na tutaendelea. Hii haitakuwa ni kampeni ya mara moja kwa mwaka tena. Itakuwa tunaifanya kama baada ya miezi miwili mitatu, itafikia wananchi. Tutazungumza na wananchi through radios, through public barazas, through njia yoyote Tukiwa na any public meeting, swala la road safety litakuwa linakuja moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Aya, na nafikiri tutaachia hapo manake waziri pia ameweza kutuarifu kwamba ana majukumu mengine.
No.
So ikipatikana tena wasaa kwa wale ambao kwamba wana maswali, manake nimeona profesa hapa amenitafuta kwa hii njia nyingine na bado hajawasilisha ujumbe wake kwa upande huu ama hata kwangu kuhusiana na dukuduku lake. So kipatikana wasaa, kama vile waziri amesema kwamba hili ni swala ambalo kwamba linaendelea.
Kabisa.
So atakuwepo kwa minajili ya kuweza kujibu yale maswali ambayo kwamba atakuwa yanaibuka, ama mkituma maswali baada ya yeye kutoka. Bwana, ngoja nimalize tu huu tesi hapa sasa hivi.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Barisa na Waziri Dan Manyala. Mimi swali langu ni barabara hii ya Jomvu Mikanjuni karibu na kwa kina ndugu yake Khalid hapo ndani, takriban miaka 4, Mheshimiwa Dan, hiyo barabara hatujaona. Pili, swala la fire, Mheshimiwa Dan, kwa sababu tuna mashaka. Tatu, Mheshimiwa Dan, kwamba umetuambia kuhusu masala ya Kenya Ferry. Feri na serikali nasema itatujengea bridge, na afu rais alituambia atatulia feri hii, mbona tukanganyika hapa Mheshimiwa Dan?
Waziri, chap chap sasa, maana wenye habari wameingia.
Asante sana, asante ndugu profesa, maswali yako ni mazuri. Nikianza na swali la kwanza, swali la barabara ya Jomvu Jitoni, sio?
Yes.
Barabara ya Jitoni kuelekea Rabai. Hii barabara inafanywa na shirika la Kera Nokura na mwanakandarasi ako site, lakini nafikiri kulikuwa na sitofahamu kidogo baina ya yule mwanakandarasi na yule mwenye alimpa kazi ambayo ni Kura.
Korea.
So sisi kama county barabara pia inatuhusu kwa sababu ina affect uchukuzi katika county.
Okay.
Na hata jana tukiwa na mjumbe wa Jomvu tumeongea na tuka agree kuwa he will follow it up again na CS, manake mjumbe amekuwa akifuatilizia. Kuna time alifuatilizia na huyu mwanakandarasi akarudi kidogo site alafu akatoka tena. Unajua saa zingine mambo ni mengi, serikali na majukumu mengi, saa ingine kuna issues na cash flow hapa na pale, lakini ni kweli barabara imekaa sana.
Okay.
Na hata jana tumeongea na mjumbe, atazidi kupush, na pia mheshimiwa governor tulimjulisha atazidi pia kupush na yule CS wa barabara. Lakini nataka niseme tu kuwa kuna baadhi ya barabara nyingi tu ambazo zinaendelea upande wa Jomvu.
Okay.
Manake kuna hii barabara ya kuanzia
Yafanya mafupi nisije nikamezwa hapa sasa.
okay, sawa.
Nimeshakula dakika 5.
La pili ilikuwa ni swala la feri.
Yes.
BS ameuliza kuwa ni feri ama ni bridge inakuja.
Ndio.
Namwambia kuwa zote mbili.
Ziko.
Kuna ile bridge ambayo inaanza Jela Baridi ikienda paka Mweza Creek.
Yes.
Hiyo tayari inajengwa na serikali kuu again, professor, sio serikali ya county.
Yes.
Lakini sisi kama serikali ya county uchukuzi inatuhusu.
All right.
Na tunazidi kusukuma hiyo barabara hiyo bridge iweze kujengwa, na feri pia inatuhusu moja kwa moja, tunazidi kupush.
Okay.
La tatu lilikuwa nini?
Ya tatu tutamjibu siku. Profesa, utajibiwa.
Nitamjibu kwa njia nyingine.
Bana, naomba tu niende huko nikafanye taarifa ya habari manake nakodolewa macho pale, so haina haja nitafute kesi.